Kwa majina yangu mimi naitwa Emmanuel Remi Mrema, ni mmiliki wa daladala za Arusha Karatu. Nadhani hapo mwanzo tumeshazungumzia swala ambalo linatukera sisi mpaka kufikia kuwepo eneo hili. Hayo magari unayoyaona hapo yote ni yamenyimwa leseni za usafirishaji na mabwana wa LATRA. Sasa kitu ambacho kinatuumiza sisi ni ambao tumeshanunua hayo magari na yapo barabarani, na leo mtu anakunyima leseni. Alafu anakunyima leseni, anaenda anakuvizia mahali anakukamata. Na akikukamata unatafuta hata upenyo wa kupita. Nasikia madereva wanavyolalamika, wanakuvizia na wanakufukuza na wanakukamata. Kama hapa kuna mwenzetu ameandikiwa faini ya 750,000 na paka plate number wamemng'olea, nasikia na gari imefuatwa paka nyumbani. Sasa sisi hatuichukii serikali, tunaipenda kwa sababu tunatii sheria zote na yani hamna mamlaka hata moja ambayo tuko nayo tofauti, bali ni manyanyaso au uonevu unaoendelea kulingana na hii kazi ambayo sisi tunaifanya. Kazi ya abiria ni kazi kama ya wito, japokuwa ina kipato lakini ya wito, kwa sababu tajiri utamjali dereva, utamjali labda kondakta, na hiyo gari anayokuwa nayo lazima uiangalie kwa marefu na mapana, kwa sababu inayobeba sio ng'ombe, inabeba watu. Unapokatia mapato, unakatia bima, unakatia kila kitu. Leseni ya SUMATRA au ya LATRA sio ya bei ghali kama mapato ya 600,000, ni ya bei rahisi sana, na hatujakataa kukata. Lakini mpaka leo alipokuja rais akatoa tamko tupewe, hatujapewa. Alipokuja waziri mkuu akatoa tamko tupewe, hatujapewa. Mpaka leo ni tunaviziana na tunafanya kazi katika mazingira hayo magumu. Na leo ni siku ya 4, magari yamepaki, madereva, makondakta unawaona hivi, wengine hapa hata chai hawajanywa. Ni utaratibu ambao ni mgumu kwa maisha yao, ambao rais hataki kuona mwananchi wake anateseka kwa staili hii au anayehangaika kwa hii staili. Anao mtu anaamka asubuhi kwenda kutafuta riziki, wewe unafika mahali umemzuia kwenda kutafuta ile riziki yake. Kitakachofuata hapa watu wataingia mtaani kuiba. Kwa hiyo tunachoiomba serikali waangalie tu kwamba hawa wajasiriamali wadogo wadogo na hawa wananchi wanaoteseka ambao wanahudumia hizo gari, na hizo gari hazimhudumii mtu mmoja. Katika daladala moja ukigawanya au ukipiga mahesabu mpaka hesabu imfikie tajiri, hiyo jioni ambao anapaki gari ni zaidi ya watu 13 au 15 inawapa riziki. Kila mahali itakaposimama hiyo daladala lazima inampa mtu riziki. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie. Sisi hatujakataa chochote, tupo sahihi na tunaomba mwongozo mzuri wa kupata hizo leseni tuendelee na biashara. Na kama kuna sheria zao wamezileta mpya, basi watupe muda hata mwaka, miaka miwili. Hizo kosta wanazozihitaji tutazinunua, kwa sababu hata sisi tunahitaji kosta, kwa sababu hawezi kumiliki gari aina moja zaidi ya miaka miwili mitatu. Kwa hiyo tutakapofikia mahali level ya hizo kosta kuona utaratibu wako wa kujipakia ni mzuri, hata sisi hizo kosta tutazinunua.
Gari hapa naweza tukaizungumzie gari, mimi ndo dereva wa hii gari. Nimepaki kona Nairobi chini kabisa huku. Kuna sehemu moja inaitwa Kasolini pale. Akaja mtu wa SUMATRA akaifuata pembeni kabisa. Akaiandikia faini 250,000. Unaambia nishakuja kwenu kutaka SUMATRA, ukakataa kunipa SUMATRA. Leo naiandikia hii gari iko pembeni kabisa. Na hii tumeshikamana tu vijana hapa tuweze kusaidiana kwenye shida na raha, tukajichanga, tukanunue gari yetu tuweze kupiga nao hatua, tusaidiane kwa namna moja au nyingine. Hizo hizo taasisi zinatufanyia hivyo. Hebu tuambie inakuwaje? Tutafika kweli hivyo tunakuwa tunakwamishana tu?
Hawako tayari kutupa SUMATRA. Kwa kifupi, yani kuna tayari kuna magari mengine ambayo yanayo SUMATRA, lakini walikuja akasitisha baadaye. Tunateseka kwa ujumla jamani, maana hatuna kazi nyingine ya kufanya. Ukiangalia Tanzania yenyewe ajira hamna, na sisi tunategemea kufanya hii kazi ya daladala kutoka Arusha Karatu. Sasa wenyewe wanavyosema wanataka hizi gari kubwa ambazo ni Costa za matairi 6. Wengine uwezo matajiri wetu hawana uwezo kununua hizo Costa. Kwa ujumla tu wanatakiwa liangalia kwa mapana na marefu hawa ndugu zetu watu wa SUMATRA. Hatuna ubaya nao, lakini waliweke sawa ili watupe nafasi ya kuendelea kufanya kazi ya kusafirisha abiria. Wanaotuzuia ni mamlaka ya usafirishaji LATRA au SUMATRA, ndio wanaotuzuia.
Kwa majina naitwa Saidi Sharifu, ni katibu mtendaji jiji la Arusha, usafirishaji daladala. Hapa kuna malalamiko na kuna manunguniko na kuna mambo mengi ambayo yanatusababisha Leo usafiri wa Arusha Karatu unaweza ukasimama, lakini nikiwa kama katibu nimekuja hapa kuwaplizi madereva pamoja na wamiliki ili waweze kusaidia wananchi kwa kuwasafirisha kwanza. Haya mambo tutakaa nayo mezani na tutaweza kuyaweka sawa. Lakini cha kushangaza kuna kitu ambacho kipo chini ya pazia, hatukijui ni nini. Kwa sasa hivi hapa tumeambiwa tununue magari makubwa, tuachane na hizi daladala. Lakini pia hata hizo gari kubwa tunazoambiwa tuzinunue kwa sasa zimekuwa na masharti ambayo mpaka kuna watu wameshindwa kufanya huo usafirishaji wa Costa. Lazima ufunge kingamuzi. Sasa gari ya daladala unaifunga kingamuzi ni ya nini? Mimi sijawahi kuona, lakini ni Arusha peke yake tunaambiwa tufunge hizo gari. Costa zinanyimwa sasa hivi kupewa Sumatra mpaka umefunga kingamuzi. Na hichi kingamuzi hatukioni maana yake kama ni kupunguza ajali au ni kufanyaje. Kingamuzi ni kuharibu gari, kwa sababu gari ina uwezo wa kutoa mafuta kiasi fulani na turbo. Gari yenye turbo ukinyima mafuta lazima upasue ile mashine.
Hussein Juma. Mimi ni mmiliki wa daladala za kwenda Arusha Karatu, Banki Muni. Hawa majamaa wananyanyasa watu sana, maana wananyima Sumatra, hawatoi Sumatra, alafu bado wanazuia magari. Kwa hiyo tunaonekana kama sisi vile ni wafanyabiashara, labda tunaye bunduki au ni waizi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka serikali tusaidie swala hili, maana vijana wengi wanapata shida sana na watu wengi wanategemea ice. Sasa zikizuiliwa inakuwa so fresh.
Kwa majina naitwa Deogratias Tumaini Kisibo. Mimi ni mfanyabiashara mdogo, natembea na masoko ambayo Makuyuni, kuna Nanja na pengineo. Sasa hizi gari wanazozizuia sisi ndo tunazitegemea, na ndizo gari ambazo ni usafiri wetu mkubwa. Gari zinazotoka stendi unakuta Costa imejaza abiria wanaoenda Karatu. Sisi abiria tunaoshukia hapa katikati hatupati usafiri.
Njia Karatu tumezuia, hatutoi Noah wala Hiace. Costa ndio zinatakiwa ziende, lakini haimaanishi kwamba hakuna njia wanatakiwa waende.
Mm. Mm.
Hapa mjini njia zipo, lakini kama highway haturuhusu Hiace na Noah ziende huko tena.
Mm. Mm. Mbona labda
Kwa kuna baadhi ya njia tumerestrict zisiende, zikienda ni kwa ubishi tu, lakini tumeshazuia hilo.
lakini mbona tumeona kuna baadhi ya daladala pamoja na Noah zinaendelea na safari na wanadai kwamba hizo zina leseni za hizo ruti ndefu.
Kuna ambazo zilishapewa leseni, kwa hiyo wao wanaendelea, ila toka sitisho lilitokee hatutoi tena leseni mpya kwa hizo aina za magari, sababu ni ya kiusalama tu.
Mm. Mm.
Watu washakaa wamefanya tafiti na hilo liko ngazi za juu, kwa hiyo imetolewa hivyo, Noah na Hiace zisiendelee kupewa hizo njia kubwa. Kama inapewa basi isizidi kilomita 50, lakini sio kupita highway,
Zisizidi kilomita 50.
lakini pia sio kuingia highway.
Mm.
Condition ni mbili.
Mm.
Anaweza kwenda umbali wa kilomita 50 kwa njia ambayo anaona yeye anaweza kutoa huduma, lakini pia sio ndani ya highway.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano kama mtu ambaye anafanya safari kutoka labda Arusha mjini hapa mpaka labda Kikatiti au huko anaruhusiwa kwa sababu ile pia ni highway pia.
Hiyo pia tumeshazuia pia Hiace kutoa kuanzia King'ori mpaka huko Ngaramtoni, yani huko hatuingizi Hiace kwa kubadilisha njia ama kwa kuingia kama mara ya kwanza, pia tunaingiza Costa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo yote ni kupunguza msongamano na pia kuweka jiji liwe katika usalama. Lakini hayo magari yana njia zingine za kwenda. Kwa zile njia ambazo zimezuiwa zenyewe haziwezi kwenda. Otherwise mtu anataka aende huko basi awe na Costa. Lakini zipo njia kwamba tunazuia kutoa huduma, zipo njia ambazo wao wanaweza wakaoperate.
Aha.
Yeah. Kwenda.
Mm.
Lakini zipo njia bado haisi zinapaswa kwenda na watu wanahitaji bado huduma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanagoma ni vile wao wanataka vile wanavyotaka wao.
Mm.
Lakini utaratibu hauko hivyo.